Na waelezea waandishi wa habari na wanaotutazama hivi sasa namna ambavyo kikosi chako kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young African.
Asante sana. Tumejiandaa vizuri, tumesema kama tumepata muda wa kutosha wa kufanya maandalizi. Juu ukiangalia kutokea mechi ya pili ya ligi tumecheza na KMC mpaka kesho kuna wakati wa mwezi mzima. Sasa naamini kama kuna vitu vingi vimebadilika na pia tunaenda kucheza na timu yenye iko kwenye form nzuri, lakini pia ni mechi nzuri kwetu kujua fasi penye tupo, penye tumefika, na naamini kama itakuwa mechi nzuri. Asante.
Na maswali yoyote kwa mwalimu? Yes.
Coach,
Safi.
sawa. Unakwenda kucheza na timu ambayo ulikuwa unaifundisha msimu uliopita. Kuna pressure kucheza nayo, lakini pia je, kuna mkakati maalum kucheza na timu ya namna hiyo kwako wewe?
Asante sana. Nikizani it's gonna be a special day kwangu kukutana na timu yenye nimekuwa ndani katika naweza sema kama miaka miwili na nusu. Ni timu fasi penyewe nimeacha marafiki wengi mpaka hivi wangariki. Lakini ni mechi ya ligi, ni mechi ya tatu. Kuna kitu special, lakini naweza sema kama chenye tunaenda kufanya kesho ni kuhakikisha Namungo inajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa na mchezo mzuri. Mbele ya kutafuta matokeo, kukuwa kwanza na mchezo mzuri na kuzingatia kile kenye tumejiandaa nacho. Ni kweli tunaenda kucheza na timu yenye naweza sema kama ina record nzuri kwenye mechi mbili za kwanza, kufunga goli 5 mara pili, kutokuruhusu goli, lakini hiyo changamoto yote hiyo yote ni motisha kwetu, ni motivation kwetu kufanya vizuri kesho. Sikia.
Kesho nani na nani atakosekana katika squad yako?
Naweza sema kama kikosi naweza sema kama wenyewe walikuwa majeruhi. Lusajo ameshapona. Tuna mchezaji mmoja tu Patern mwenyewe amepata injury, train katika wiki mbili zinaisha, lakini wengine wote wako vizuri.
Swali la mwisho?
Yes, coach, final question. Unakwenda kucheza na timu ambayo pengine tunaweza kusema almost ndio bora katika michuano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani pengine unafikiri ni ngumu kiasi gani kukutana na timu ya namna hiyo? Umejipangaje kuhakikisha unakwenda kufanya vizuri tofauti na wengine ambao wamecheza naye?
Nikizani ndio maana nimesema kama kukutana na timu ya hiyo ya namna hiyo ni motivation kwetu, motivation kwa wachezaji, kuonesha ubora wao, lakini naweza sema kama kitu muhimu ni kuingia kwenye mechi na kuwa na courage, kuwa na kutokuogopa. Juu after dakika 90 kuna matokeo yenye yatatokea, lakini tunataka hayo matokeo yatokee, lakini tumefanya kila kitu kiko ndani ya uwezo wetu kwa kusema tukuwe na mchezo mzuri, na naamini mimi naamini kama huyo mchezo utakuwa mzuri kuliko watu wanawazia. Asante sana.